Hali ya sintofahamu imezidi kutanda katika kijiji cha Ndovuni Maungu, eneo bunge la Voi, baada ya maofisa wa usalama pamoja na KWS kuamrisha ama wakazi wa eneo hilo kuhama huku zoezi la ubomoaji likiendelea. Hatua hiyo inafuatia uamuzi wa mahakama kuwa wakazi hao 3,000 waondolewe wakidai kuishi katika ardhi inayomilikiwa na KWS. Mzee wa mtaa wa kijiji hicho Esther Wakesho akiweka wazi kuwa licha ya wao kukata rufaa, zoezi la ubomoaji bado linaendelea.
Hata saa hii hakuna court order yoyote tumeipata, tukawaambia hatuondoki kabla ya court order, lakini wameamua kutuondoa, na viongozi wako tumewapigia simu mpaka saa hii bado hawajafika. Imeathiri watoto wote leo wa hii mtaa hawajaenda shuleni.
Tumepata kuarifiwa kwamba hata yule anayeitwa wakili ameweza kuzuiliwa kuingia katika eneo hili, jambo ambalo limesikitisha wakaazi. Zaidi ya yote, tunaomba wahusika, iwe KWS na serikali kuu na hata serikali ya kaunti, ikaweze kujiunga pamoja na wahisani ambao wamejitokeza tayari kusaidia waliobomolewa, ili wakaweze kuwa na sehemu watakayoweza kujistiri kwa kipepo cha eneo hili ambacho ni kikali wakati wa usiku.